Suratul Yunus aya 58, ni sura, ni aya ya 58 ambapo Allah anasema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Sasa nauliza hii rahma katika aya hii ya maanisha nini?
Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul bifadlillah, anamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ay qul ayuha rasul li jami'i nas bifadlillahi wa birahmatihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fadlullahi wa rahmatihi, ahlul ilm wamesema ya kuwa ni ma jaahum min Allah min alhuda wa dinil haq wa huwa alislam. Wamesema ya kuwa ni alislam, alhuda wa dinil haq. Na hii neno la alhuda wa dini, alhuda wal islam ndio imekuja katika qauluhu ta'ala, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq. Idhan hii ni kwa ujumla ni kuwa hii ni Uislamu ndio Allah subhanahu wa ta'ala amewatuma, yani ambaye neema ambaye Mtume alayhi salatu wassalam amepewa na alislam, na akasema fa innal islam alladhi da'ahum ilayhi wal Qur'anu alladhi anzala. Yani hii la shaka dini ya Uislamu inapatikana ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo labda mwingine akisema ni Uislamu, mwingine akasema ni Qur'an, mwingine akasema ni kadha, hizi zinaitwa ikhtilafu tanawu, haitwi ikhtilaf at-tadad.
Naam.
Yani mathalan unapata labda mtu anatafsiri word fulani inasema labda mwingine anataja ni mtume mfano, mwingine anataja Uislamu, mwingine labda anataja ni Qur'an. Hii Qur'an
Kama ile wa'tasimu bihablillah, hablullah ma huwa? Wengine wasema ni Uislamu, wengine wasema ni Qur'an, zote zinakuwa yani yasubu fi masabbin wahid.
kwa sababu Uislamu unaipata wapi?
Naam, katika Qur'an.
Uislamu unaipata katika Qur'an.
Naam.
Na Uislamu imekuja kupitia kwa nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo hizi ni ikhtilaf tanawu, na wala haina ishkali yoyote na wala haina maana kwa wale ambao labda wanatumia kwa kusherekea labda mambo kama ni maulidi ama ni mengine, haina hiyo maana katika hii aya, na aya iko wadhiha.
Naam. Naam.
Kama ukiangalia tafsiri ya Ibn Kathir au Tabari yoyote ambayo utataka utapata ahlul ilm wametafsiri vitu kama hivyo.
Naam.
Wallahu a'lam.
Jazakallahu khair wa barakallahu fik. Labda kuongezea tafsiri ya Imam As-Sa'di rahimahullah asema qul bi fadlillahi alladhi huwa al-Qur'an alladhi huwa a'zamu ni'matin wa minnatin wa fadlin tafaddala Allah bihi ala ibadihi. Asema bi fadlillahi maana yake ni kitabu cha Allah, wa bi rahmatihi na rahma ya Allah ni ad-din wal iman wa ibadatu Allah wa mahabbatihi wa ma'rifatihi, ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini Allah na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda na kumjua. Hii ni rahma kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemrahimu nayo mja wake, na tunamwomba Allah tupatie ufahamu sawa wa kitabu chake.